Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Usiku wa kuamkia jana umekuwa ni usiku mbaya kwa jamaa ambaye anaitwa Baba Levo, jamaa ambaye anafanya kazi pale Usafiri WCB Wasafi au Wasafi Media kama mtangazaji. Umeona bana, mida fulani hivi kama ya saa 4 usiku hivi Baba Levo ameweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba ameshambuliwa na msanii toka Konde Gang Music Worldwide, anamaanisha Makonde au Harmonize. Umeona bana, Baba Levo aliweza kuposti picha fulani hivi ya maandishi akiwa ametype, yani kwamba imekuwa bahati mbaya sana kwangu usiku huu Harmonize amenishambulia. Umeona bana, akisindikiza na caption fulani hivi ambayo ilikuwa ya kinyonge sana, akisema kwamba naamini Mungu atanisaidia. Akaweka alama fulani hivi za mikono kama anamshukuru Mungu, lakini akaweka pia emoji fulani hivi yani kama kashangaa kwa nini imekuwa hivyo, Harmonize ameweza kumshambulia. Umeona bana, so akaendelea kwa mbele yake akasema nashukuru, akayafanya yote mbele ya kamera. Umeona bana, so kwa muda huo haikuweza kujulikana au weza kutambulika kwamba imekuwaje mpaka wameshikana mashati, wameshambuliana, na inavyosemekana Baba Levo kapigwa na Harmonize. Umeona bana, Makonde kamcharaza kweli kweli, msanii au mtangazaji wa Wasafi Media Baba Levo. Umeona bana, so haikuweza kujulikana wala kwa muda huo haikuweza kuvuja clip au ushahidi wa aina yoyote kwamba chanzo ni nini au imekuwaje mpaka issue kama hiyo hapo ikatokea Makonde au Harmonize kumshambulia. Lakini dada wa taifa ambaye anaitwa Mange Kimambi, Sister Du ambaye Mtanzania ambaye anaishi Marekani ambaye amekuwa akiposti habari nyingi sana za wasanii wa hapa Bongo ambazo zinakuwa zina trend, pia habari ambazo zinakuwa kwenye headlines amekuwa akizivujisha kwenye na vitu fulani vinyeti sana amekuwa akiposti kwenye peji zake za Instagram, Twitter, lakini pia kwenye app yake ya Mange Kimambi hapo ambayo ameinini. Umeona bana, so Mange Kimambi aliweza kuscreenshot leo asubuhi ile caption na ile picha ya maandishi ambayo Baba Levo aliweza kuiposti na akaweza kuongea na maneno fulani hivi. Umeona bana, Mange Kimambi amesema kwamba Baba Levo umeniangusha kinoma sana, urefu wote huo unachapwa kama mtoto mdogo na Harmonize. Akaweka emoji fulani hivi kama za kucheka cheka, afu akasema kwamba jamani, nimeambiwa Hamu kamchapa kama kamzaa. Umeona bana, Mange pia ameendelea kwamba sasa kumbe mtu mwenyewe una mdomo tu ila nguvu hauna. Sasa kwa nini usio unamsifia bosi wako bila kutukana watu? Mimi mwenzio nina mdomo lakini najijua kwenye kukata mitama na kupiga vichwa niko vizuri. Mwenye video ya kichapo hiki ailete faster nampa 1 million iko faster ya chapo. So Mange Kimambi katangaza kwamba atakuwa na video ambayo Baba Levo amechukuliwa akipigwa au akichalazwa ngumi au akipigwa makonde na Makonde Harmonize Harmonenga. Umeona bana.
Lakini Baba Levo hajaishia hapo, lakini leo amewahi kuposti picha fulani hivi ikionyesha kama unyonge fulani hivi, lakini pia akaposti rabii za polisi, lakini pia cheti fulani hivi cha hospitali ambacho inaonekana kapatwa na mambo fulani hivi au kama maumivu fulani mpaka kaenda hospitali, lakini vile vile kaweka na caption fulani hivi ambayo akazungumza kwamba hii itakuwa mara yangu ya mwisho kuwa mnyonge, kuwa mpole, kuonewa mbele za watu na kutorusha hata ngumi moja mbele ya mtu anayenishambulia. Nadhani pia iwe mara ya mwisho kukimbilia kwenye vyombo vya dola, polisi. Next time nitajitetea kwanza, naamini itakuwa zamu ya adui kwenda polisi na yeye. Sipendi kugombana kwa sababu najua madhara ya ugomvi. 2020 niligombana nikafungwa gerezani mwaka mmoja, lilikuwa ni funzo tosha kwangu. Nina mke na watoto watano na ndugu kadhaa wanaonitegemea. Ugomvi unaweza kupeleka kuwaacha peke yao, lakini kuna siku sitoangalia nyuma, nitapambana. Umeona bana, hiyo ni comment, I mean hiyo ni post ya Baba Levo ambayo akaiposti leo hii hapa mapema sana asubuhi. Umeona bana, lakini pia chini ya hiyo posti yake kabla hajafunga ukurasa au uwanja wa comment, sababu alipopost jana kwamba ameshambuliwa, alifunga ukurasa wake wa au comment section, aliweza akafunga kwamba watu wasiweze kucomment. Alijua kuna watu wengi watamcheka kinoma noma, so kabla hajafunga kuna watu tayari kama watano hivi, people 5 walikuwa washa kuja kwa ajili ya kucomment na nini.
Kuna hapa mmoja anaitwa Phone Accessory anasema akamatwe kwanza, anayemfundisha ngumi Makonde. Kuna hapa Miliki yeye kaweka emoji fulani hivi ya kuhuzunika, lakini kuna huyo hapa anasema English Master anasema umepigwa na nani mkuu? Lakini kuna Kajo anasema ndugu yangu ugomvi huwa hauna maana kabisa, unaweza kushusha imagine yako japo utakiwi kuwa mnyonge. Lakini kuna Ana anasema na ndugu zako tunakujua ulivyokuwa na mshipa wa nguvu, yani ugomvi ilikuwa jamani, kweli umekuwa maana asingeamini huyu Makonde. Umeona bana. Comment ni hizo chache kwenye upande wa post ya Baba Levo. Tumepita na comment za Mange Kimambi pia. Kuwa na mimi kwa chochote ambacho kitachoendelea juu ya hii hapa au na habari nyingine zote ambazo zinatujia, kuwa hapa hapa Mega TV Online. Hakikisha tu umesubscribe, yani umegusa alama nyekundu hiyo chini ya video yako inaandikwa subscribe, lakini vile vile alama kingine ambayo itajitokeza kwa hapo, usisite pia kuibonyeza ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video zote ambazo tunakuwa tunaziweka, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata. Mimi naitwa Mr. Update, msanuaji wa Mega TV Online. Umeona bana, so nikutakia siku njema na asante sana, tuko pamoja. Chao mtu wangu.